Tena siku ya leo inaonekana safi, haina mbambamba. He, yule si babu wa jana amefuata nini tena hapa na kitambi chake? Mke wangu, mtu mwenyewe ndio yule pale. Subiri sasa nikamwonyeshe cha moto. Mbona kama kuna ugomvi? Ngoja nijiandae. Wewe ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo, sema una shida gani? Usifike huku. Wewe paka shume, ngoja nikuheshimu kwa sababu upo nyumbani kwako, lakini nataka nikwambie kwamba mchezo wa kumvoboa voboa mume wangu na kumpeleka hapa nyumbani kwako ukome. Sitaki kulala peke yangu pale nyumbani, nimeolewa juzi tu, sitaki kuwa single. Kwa hiyo kama unataka wanaume, tafuta wanaume wengine, ila sio mume wangu. Upo? He, we bibi, mume mwenyewe yule mwenye kitambi na miguu yake iliyopinda ile kama banio la ugali, ndio unakuja hapa kunitilia kelele nyumbani kwangu. Unaiona hiyo nyumba? Unajua nimejenga shingapi hiyo? Mimi nina pesa. Kwa hiyo huwezi ukanambia eti nitishike na huyo mwanaume. Mimi hana chochote. Usi nimemfukuza asubuhi asubuhi nyumbani kwangu. Simtaki wala sitakuja kumchukua tena. Jana nilimchukua tu kwa sababu nililewa, sikuangalia vizuri. Huyo mwanaume mwenyewe ana kitambi. Siwezi kuja kumchukua tena. Ondokeni hapa. Usijifanye pombe sijui ulilewa, hujamuona ana kitambi. Sasa mimi nimekwambia muache hivyo hivyo na kitambi chake, mimi ndo nimempenda. Sitaki uniibie mume wangu, sitaki. Nikija kukamata siku nyingine na kutoa kizazi. Sawa, nimekuelewa. Piteni hivi sasa, msije mkaniharibia mudi zangu za siku. Sitakuja kumchukua tena mwanaume wako huyu mwenye kitambi kama furushi la magimbi. Ondokeni. Na mnajua saizi naenda wapi? Naenda Kidimbwi, naenda kuruka majoka. Kwa hiyo sitaki mudi yangu ya kuruka majoka muitoe. Yaani wewe dada unaonekana unadharau, ila nikwambie tu hizo pesa zitakuja kukuisha siku moja. Utakuwa pepepe, huna chochote. Zuwena, mimi wa kuishiwa pesa? Nina majumba, nina magari, nina makampuni. Unaambii kitu wewe? Mimi nina kila kitu ambacho kinaniingizia pesa. Labda uende ukaroge. Wewe kwanza mchawi, hebu ondoka hapa nyumbani kwangu. Mwahija, unajua nina vitu viwili kwenye kichwa changu, mapenzi au pesa, na siwezi kuacha hivyo vitu vyote viondoke. Kwa hiyo muda mwingine unakuwa una mute kidogo. Mimi nakuwa namshobokea mtu nikiona ana hela nini namchimba, nikipata hela hivyo maisha yanaenda. Kwa hiyo punguza wivu. Wivu mimi siutaki. Ukiwa na wivu utaumia kila siku. Mimi mwenzako ni mtu wa watu, napenda sana watu wenye hela zao kuwashobokea nini ili kutafuta pesa. Utafutaji wako wa pesa siutaki James. Mimi mwenzako nina wivu. Yaani mimi nikikupenda ni sawasawa ni ulimbo, nimekunasa. Sitaki urukeruke sehemu nyingine. Umesikia? Wewe sasa hivi ni ndege wangu, unatakiwa utulie. Sitaki unichanganye na mwanamke wowote. Wivu upo pale pale. Siwezi kuacha wivu mimi. Sasa wewe Mwahija, una chochote cha kunipa mimi wewe? Mwenzako Sabra alikuwa ananipa mimi pesa, ananipa 500,000, milioni 1 kawaida. Wewe una chochote cha kunipa, alafu bado unanizuia mimi nisiendelee kutafuta madanga ambayo yana hela ili nichune pesa mimi nipate pesa. Mimi sina kitu hapa, sielewi. James, mimi nakwambiaje, afe kipa afe beki, wivu mimi siachi, na siwezi kuangalia eti mwanamke mwenzangu anakuja anakuchukua na muangalia tu eti kisa ana pesa. Siwezi kufanya huo ujinga. Mimi nimekupenda, unajua sina mapenzi ya juujuu, yaani nimekupenda kutoka moyoni. Kwa hiyo sitakubali mwanamke yoyote aniibie mume wangu. Sawa, kama ndio hivyo utakuwa unanipa pesa. Mimi nikipata pesa nakupa, nikikosa tunalala njaa. Hamna kuchepuka, michepuko hapa mwisho. Na tena wewe ndio utakuwa mume wangu wa maisha, utanioa. Usinitolee macho mimi kama mjusi kabanwa na mlango. Habari ndio hiyo, unatakiwa uelewe kwamba hapa hutoki hata hatua moja. Usikubali utoke hapa. He, yule si James. James, mambo? Umeona madanga yako yale. Ole wako unyanyue mdomo uongee naye, kausha, usiitikie hiyo salamu. He, James, si nimekusalimia jamani, au unanikaushia kwa sababu upo na bebi? We binti, usilazimishe salamu. Kama mtu hataki kusalimiwa, hana mudi ya kuitikia salamu yako, achana naye, ondoka, peleka mkomo huko kama ukuta wa Berlini. Baby, huyo binti anaonekana mkorofi sana, na wewe umeshindwa hata kumpiga kofi. Wewe, embu nyamaza, kaa kimya tena, naomba usinipigie kelele kwa sababu wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Muone kitambi tu pale.
Sasa baby, mimi sio chanzo cha matatizo kwa sababu yule binti jana amenibeba nikiwa nimelewa nyanga nyanga, akanipeleka nyumbani kwake. Na nyumbani kwake ni pazuri, umepaona pale? Ni pazuri kweli kweli. Kwa hiyo alinipeleka mimi nimelewa, wala nilikuwa sijielewi. Unajua unanipandisha hasira, yameisha hayo. Naomba tu unyamaze, kaa kimya, usinipigie kelele nimekwambia. Turudi nyumbani tukagange yajayo. Na sitaki tena uende kilabuni ukanywe pombe hadi usiku. Sitaki. Yaani huyu mzee amenitilia nuksi kweli kweli. Yaani toka jana niliona tu hapa nimevamia msitu wa vibwengo, ila sio mbaya. Ngoja niende zangu kidimbwi nikatoe mawazo, nikapige zangu pombe mbili tatu, niluke majoka, kisha nirudi zangu nyumbani. Vipi mwanangu Mpemba, kuna jipya lolote? Mama, hakuna jipya lolote wala mabadiliko, maisha ndio yale yale tu. Vipi, ZUWENA ameshatoka? Ndiyo, kishatoka, kaenda kula starehe. ZUWENA yule anawaza starehe sasa hivi, pombe na starehe, hana lolote la muhimu analoliwaza kichwani mwake. Yaani kinachonisikitisha mimi, ZUWENA anashindwa kutembea hatua 10 kuja kuniona hapa chumbani. Mama, yule si mwenzako tena, wala usiwaze ZUWENA sasa kichwani mwako. Usimuwaze ZUWENA kwa sababu dunia imemteka yule, dunia tayari imeshamteka. Tena ulevi wampeleka kubaya. Siku moja atakuja kupata matatizo huko mtaani, kwa sababu jana nilikuwa mtaani, vijana wamesema hawatakaa kimya, lazima waje wamfanyie jambo la ajabu, kwa sababu apita usiku amelewa nyanga nyanga, haelewi mbele wala nyuma. Sasa kwa nini usikae naye na kumwelewesha hayo mambo, asije akaja kupata matatizo? Kwa sasa ZUWENA hasikilizi mtu yoyote hapa ndani, siye wote atuona panya tu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Samahani binti, mimi naitwa Alhaji. Huwa tunaonana sana pale msikitini, lakini hatujapata wasaa wa kuzungumza. Sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Sabra. Jina lako ni zuri sana, hongera. Asante, na wewe pia una jina zuri Alhaji. Asante sana binti. Sasa mimi nilitaka kujua jambo moja kutoka kwako. Umeolewa au una mchumba? Mimi sijaolewa na pia mchumba nilikuwa naye, ila sidhani kama bado tupo kwenye mahusiano. Na hizi saizi niseme tu sina mchumba. Sasa mimi nimekupenda jinsi ulivyo binti. Kama inawezekana unipe nafasi nikuoe. Unanipa mtihani, naogopa kujibu haraka haraka, lakini nikuahidi tu Alhaji, kesho nitakupa jibu. Waiter, niletee Hennessy ya baridi. Ila leo pamepoa, hamna hata watu. Watu tupo dada, umeangalia vibaya. Mambo vipi? Poa, wow, you are so handsome. Karibu. Dada, uchebe huu ndio utakuwa unakuchanganya. Mimi sina uhandsome wowote mimi. Kaka, usiwe mbishi, mimi ndo kioo chako. Nimeona upo vizuri, handsome boy. Njoo karibu mezani. Sawa, ila mimi ni mume wa mtu. Mimi mwenyewe mke wa mtu, kwa hiyo bila bila, njoo kae hapo, acha maneno mengi we mwanaume. Waiter, niongeze Hennessy ya pili. Upo vizuri sana binti. Naomba tukitoka hapa tuongozane twende nyumbani kwangu. Okay, sawa, usijali. Yaani ni bora nimekupata we babu, maana mwenzako nilikuwa lonely hapa kila siku, pombe haitembei kabisa kichwani. Usijali, mie nipo sambamba na weye, hapa ni kupiga pombe tu. Tukilewa twenda kuzimaliza kwenye vichaka. Yaani tena mimi nina bahati nimepata chibabu handsome boy kushinda hata yule Mpemba. Nicheke. Karibu sana ZUWENA, jisikie huru. He, kumbe una nyumba nzuri ila hunishindi mimi, ile ya kwangu mimi kiboko. Halafu si uliniambia umeoa wewe au ulikuwa unanidanganya? Ya, ndiyo, mimi nimeoa ila kwa sasa hivi mke wangu hayupo, amesafiri.